Jambo la pili, ad-du'a. Ad-du'a.
Sheikh Abdullah, shaghil al-amr.
Qala ash-shaykh hafidhahu Allah, wa inna min ahammi hadhihi ar-rakaiz, katika nguzo ambazo ni muhimu sana na msingi muhimu sana, ad-du'a lil-abna, kuwaombea watoto dua, kuwaombea watoto dua. Wa hadha ad-du'a yakunu qabla maji'ihim wa ba'dahu, na hii dua huwa kabla ya wale watoto kuja na baada ya kuzaliwa wale watoto. Kuna dua hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mpaka katika tendo la ndoa dua ambayo mtu ataiomba, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Na la ajabu ikiwa wewe baba huijui hii dua, shauri yako. Hii dua muhimu sana, usisahau. Uislamu umechunga maslaha ya mtoto mpaka katika sehemu kama ile, sababu ndio anapopatikana mtoto pale, ukakufundisha wewe kuomba dua hii ili Allah amwepushe yule atakayekuruzuku na nani? Na sheitani. Fayad'u alwalidani an yarzuqahum Allah subhanahu wa ta'ala dhurriyata as-salihah, wazazi wawili watakikana wamuombe Allah awaruzuku kizazi chema, kizazi cha kheri. Si kuomba mtoto peke yake, awe wa kheri. ويدعوان أيضا للأولاد بعد أن يرزقهم الله بهم بالهداية والصلاح والاستقامة والثبات على الديانة. Na baada ya watoto kuja pia awe atamuombea yule mtoto wake dua, mzazi baba na mzazi mama, amuombee Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze yule mtoto na amfanye mwema yule mtoto, ampe istiqama yule mtoto na ampe thabat katika dini yake yule mtoto, amuombe. Uswatan bil anbiya alayhim salatu wassalam. Na hili alifanya kwa kuwaiga mitume wa Allah alayhim salatu wassalam, kama akhbarana Allah subhanahu wa ta'ala an khalilihi Ibrahim alayhi salatu wassalam annahu qala, Ibrahim kipenzi cha Allah alayhi salatu wassalam alikuwa akisema rabbi habli min as-salihin, akimuomba Allah ampe watoto lakini katika wema. Waqala aidan rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, ya Allah nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala na watoto wangu na kizazi changu. Waqala aidan au wakadha Zakaria alayhi salam, hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, akamwomba Allah ampe kizazi chema, kizazi kizuri. Wa min du'ai ibad arrahman alladhina imtadahahum rabbul alamin qawluhum au qawlihim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ni katika dua ya waja wa Allah aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, kuwa Allah awape pumbazo la macho kwa wake zao na watoto wao. Na pumbazo la macho ni pale mzazi anapomuona mtoto wake akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna raha ndani ya nafsi ya mzazi kama kumuona mtoto wake akielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukamwona mzazi hata mtoto wake akiwa mtoto wa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, akiswali sunna kwa mfano nyumbani, yule mtoto akaja ubavuni akiswali, huwa yusikia raha kwa yule mtoto afanya nini? Pamoja na kuwa haswali yomwiga tu lakini afurahi kumuona yule mtoto wake aelekea katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui ni hivi ni kweli, lakini mimi nadhania hivyo ndio kweli, ndivyo ilivyo. Pamoja na kuwa kuna wazazi wengine wafurahi zaidi wakiwaona watoto wao wako katika dunia mbele mbele, Vile mtoto akiwa na miaka 3 nyumbani hakuzungumzi isipokuwa Kiingereza tu peke yake, na ni fakhri kubwa, fakhri kubwa kuongea lugha ya utumwa.
Ndani ya nyumba. Lakini si fakhri kuongea lugha ya Kiarabu ambayo ni lugha ya dini yetu, lugha iliyotumika katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukamwona mtoto wa kuwa hajui kuzungumza Kiarabu, wala yule mzazi pia hajui, wala hana habari yeye, lakini akimwona azungumza kwa lugha ile ya Kimombo, alafu akifanya na pua yake aifurishe furishe kidogo ili kitoke na puani, Wajua kuna lugha ikitoka na huku ndo mzuri zaidi, you know, hiyo nzuri, lakini you know hii Kenya, hii Kenya kuna ile yenyewe, sio? Sasa yofurahishwa yeye, na ndio ukaona baadhi ya wazazi wako radhi atoe yeye zaidi ya nusu ya mshahara wake, mtoto wake ende akasome shule ambayo pale hapana Uswahili pale, mambo ya kuzungumza Kiswahili Swahili hakuna kule. Sasa umuone yule mtoto akulia katika hali kama hii, itakufurahisha mwanzo mwanzo, lakini alafu baadaye utakikumba hiki nini, utajuta yeye. Na we mdharau yule mzazi mwingine ambaye wafurahika mtoto wake ajua kusoma Qur'an. Kuna raha bwana zaidi ya kuwa mtoto wako amehifadhi Qur'an, ajua kusoma Qur'an? Kuna raha kama hii? Wewe wafurahia gazeti la Standard, ah, sunkosa kazi ya kufanya, eti ajua kusoma Nation na Standard na Taifa mwanzo mpaka mwisho, nini tu mvibonzo tu, magazeti mengine ajabu ajabu haya. Yuona raha yule mzazi, lakini baadaye atakuja kujuta. Ule muamala atakaomfanyia yule mtoto wake ikiwa kushikamana na dini yake utakuwa wa ajabu sana. Basi shukuru nawe, ankuwa kuwa we ankuwa mtu wa dunia ni meneja sijui nini. Kuna wengine huwa balaa zaidi, na sallallahu yahdiana wa iyahum, Allah tuongozee watoto wetu sote. Kuna wengine wale watoto hubadilika wakawa wahuni wakubwa, wahuni wa ajabu. Kama una yule mtoto mtaani pale, kuna watoto huitwa mitaani kijambazi, jambazi kweli kweli. Kuna mwingine mimi ninashangaa haya majina, wajua nimeyapata wapi? Hadhramut Mkalla, nasikia kuna mtoto kijambazi, wale wa hadhari hawajui Kiswahili wasema kijambazi. Mwingine umuita vitunguu. Nikamwambia muelewa maana yake, asema hadhola jao min as-sawahil hunaka عندكم jabo mashakil عندنا, wantoka kule kwenu kule Kenya kule watuletea matatizo kweli. Kumbe walikuwa hapa ni wahuni wale wazee wa Kiarabu wale, wakawachukua watoto wao wakawapeleka Mkalla kule. Sasa kule mmoja aitwa kijambazi, mmoja aitwa kitunguu. Hao hakuna usalama mtaani huko huko mpaka ndani ya Yemen. Nini wahuni wamekimbizwa hapa kwa sababu ya uhuni waliokuwa nao, wakapelekwa kule. Ule uhuni wao ule waliokuwa nao hapa wakaupeleka kule. Malezi mabovu ambao baadhi ya wazazi sisi tunayo, wallahu almusta'an. Tuendelee hapa. Wa min ni'mati llahi wa karamihi an ja'ala Allahu azza wa jalla da'wata alwalidi liauladihi mustajaba la turad. Katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizozijalia ni kuwa dua ya mzazi kwa mtoto wake hairudishwi. Hii wallahi ni neema. Mzazi ajue kuwa dua yoyote anayomwombea mtoto wake Allah hairudishi dua kama ile. Allah humtakabalia yale maombi yake, na hii ni neema kubwa ambayo Allah ametupa. Kama thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathu da'awatin mustajabat la shakka fihinna, dua tatu ni zenye kukubaliwa hakuna shaka ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja da'watul walid, dua ya mzazi kwa mtoto wake, wa da'watul musafir, na dua ya msafiri, wa da'watul madhlum, na dua ya yule aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa akikuwapiza, basi ujue maombi yake hayarudishwi. Chunga sana kudhulumu watu, chunga sana dhulma. Wa mimma yanbaghi tanbihu alayhi fi hadha almaqami aidan annahu ala alwalidaini an yahdhara min ad-du'ai ala auladihima bisharri. Jambo ambalo latakikana litanabaishwe hapa pia, achunge mzazi kumwapiza mtoto wake, kama vile dua Nzuri unaomwombea mtoto wako yakubaliwa. Kadhalika ukimwapiza mtoto wako, yale maapizo yaweza kumfikia yule mtoto, la siyama fi hali alghadab, haswa akiwa mzazi ana ghadhabu. Allah yarham wazee, Allah yarhamhum. Wallahi nakumbuka kuna wazee wetu ambao wametulea na wengine wa zamani, wacha wa sasa kina sisi, yule mtoto akimudhi, Allah yahdika, mpaka tukiwa tukidhania Allah yahdiki ni matusi. Hata kuna wengine ukimwambia Allah yahdika, kwambia Allah yahdiki mwenyewe, wengine wasema hivyo. Lakini walikuwa wakijizoesha kuwa wakikasirika wamuombee hidayah yule mtoto, Allah yahdik, Allah yahdik, Allah yaslihak, Allah akutengeneze wewe mzuri mtoto, Allah akuongoze wewe. Jizoeshe mzazi, ukikasirika utoe maneno kama haya. Lakini tizama hali yetu sisi leo tulivyo. Wengi katika wazazi wana haraka katika kuwaapiza watoto wao. Fala yataajjala bidduai ala auladihima, wasifanye haraka kuwaapiza watoto wao. Fatustajabu da'watuhuma thumma yandama ba'da dhalika an-nadamata ash-shadida, isije dua yako ikakubaliwa ukajuta sana, utajuta. Na hili ndilo liko haswa katika upande wa wazazi wa akina mama. Utamwona akiudhiwa tu na mtoto, mwana laana wewe, amlani ni mtoto. Sasa ngoja alaaniwe, alafu utajua nini maana ya mwana laana nini, utajua maana yake nini. Ama wewe waudhi mtoto, nenda uenda hapo, enda huko, na upate gari likugonge huko, surudi tena huko, mtoto akiregeshwa maiti. Haya mara ngapi yatokea? Kisha yeye ndo yualia oh nini, na wewe ulimwapiza. Haya, wewe ndio ulimwapiza. Ulianza kumwapiza ni wewe mzazi. Chunga sana mzazi, usije ukamwapiza mtoto wako wakati wa ghadhabu. Na wewe tizama, baadhi ya wazazi wamewalani watoto wao, wakawa wale watoto wamewapoteza fi dunia wal akhirah. Sasa wapata faida gani wewe mzazi kumlaani yule mtoto wako? Umemlaani ndiyo, faida yake nini? Waonaje ungemwombea hidayah, Allah angemuongoza, usingepata faida? Ungefaidika. Ile hasira yako wewe ungemwombea Allah amuongoze badala ya kumlani. Lakini wewe mwana walana, Mwenyezi Mungu akulani wewe hapa duniani na kesho akhera wewe. Huyo atafaulu tena huyo? Kwisha huyo, huyo ni gone case. Kwisha wallahi huyo. Na wewe tizama, chunguza, utakuta wapo akina mama. Mingi sana nasisitiza kwa sababu akina mama ni haraka kutoa laana. Na Mtume za sallam akataja katika sababu za kwenda motoni, watukthirna laana, mwakithirisha kulani. Chungeni jamani, chungeni, tuchungeni watoto wetu. Wakitu atakukasirisha, upende usipende mtoto. Sasa wewe utarajia mtoto mdogo afanye vile unavyotaka wewe? Hawezi. Kuna mambo atakuudhi nayo mengi tena, na yote mwajua ambao mshalea watoto mengi sana. Na hili moja hapa mwaliona, wasomesha ankuja hapa, ndio haya wanasema. Tayib, Allah yahdihim. فقد حذرنا رسولنا الكريم عليه الصلاة والسلام من ذلك فقال: لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم ولا تدعوا على أموالكم لا يوافق من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. Mtume صلى الله عليه وسلم asema msiombe na kuwapiza nafsi zenu, msiziapize nafsi zenu. Kuna watu kila akifanya kitu aona akiwi, mimi ninalaaniwa nini wewe? Umeona watu wasema hivyo, sijui ninalaaniwa mimi, wasema maneno kama hayo, ama yuwajilani yeye mwenyewe. Mwingine, wala tad'u ala auladikum, wala msiwapize watoto wenu. Mtoto wake akamuudhi akamwapiza pale pale. Wala tad'u ala amwalikum, wala msiombee na kuziapiza mali zenu. Unapunda hataki kutembea, upunda laana, upunda huyo amlani. Kama ilivyotokea katika mojawapo wa safari, Mtume sallam asafiri na masahaba, mmoja akamlaani ngamia wake. Mtume sallam akasema asisuhubiane na sisi mnyama aliyelaaniwa, hatuwezi kwenda naye.
Yani kuna watu mpaka mali zao pia walaani. Apeleka gari, gari imepata pancha pale pale, hii gari imelaaniwa sijui, yani nkosa wakati wa kushika pancha sasa hii ni qadari ya akhi, alhamdulillah ala kulli hal. وقال الله تعالى ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Mwanadamu huomba shari kama vile anavyoomba kheri, huomba shari kama anavyoomba kheri. Yatokea hii kwa wanadamu. Wakana al-insanu ajula, mwanadamu ni mwenye pupa, ataka mambo yake haraka haraka. Qala Qatada rahimahullah, kumalizia maneno ya Qatada rahimahullah as-Sudusi yasema yad'u ala malihi, aapiza mali yake, fayal'anu malahu wa waladahu, alaani mali yake na watoto wake. Walau istajaba Allahu lahu la ahlakahu, na lau kama kila mtu akilani Allah yakubali maombi yake, basi angekuwa watu wangeangamia, wengi wangeangamia. Ingawa ukimwapiza yule mtoto, yawezekana wakati ule Allah akubali maombi yako moja kwa moja ikakubaliwa, ikawa ndio khasara fi dunya wal akhirah. وقال العلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله وهذا من جهل الإنسان، huu ni katika ujinga wa mwanadamu, wa ajalatihi, na haraka yake na pupa aliyokuwa nayo, haithu yad'u ala nafsihi wa auladihi wa malihi bisharri 'inda al-ghadab, ajiapiza nafsi yake, watoto wake, mali yake anapokasirika. Wayubadiru bidhalika ad-du'a kama yubadiru bid-du'a fi al-khair, na ana haraka ile dua ataka kuiona pia kama vile alivyo na haraka katika jambo la khairi. Utaona itafanyika. Mtu amekasirishwa na mtoto wake, uvundike mkono wewe, uvundike mkono, na tena ataka aone amevunjika. Yani ndani ya moyo wake atamani itokee, ikitokea ehe, yale niliyosema yale, siona sasa wana raha nini? Alafu sasa ndio wewe uende hospitali sasa, uende mbio, kisha mwanangu bwana sikii, amvundika mkono. Wewe ulimwapiza, wewe ulimwapiza na ukawa ni sababu yeye kuangamia. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo tumeona leo nguzo mbili muhimu zinazoweza kutusaidia sisi sana katika kuwalea watoto wetu. Ya kwanza ni kabla ya mtu kuoa achague mwanamke mwema, mwanamke wa kheri atakayekusaidia katika kuwalea watoto. Na pili, Allah Allah na jambo la dua, kuwaombea watoto. Dua yako mzazi kwa mtoto wako Allah hairudishi. Omba kila unaposujudu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, haswa hii dua ambayo Allah amewasifu nayo waja wake wema kuwa walikuwa wakiomba rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hii dua mtu atakana aiombe sana ili Allah awaongoze kizazi chake. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.